Karibu katika kipindi cha Gospel News. Hapa utapata nafasi ya kusikiliza historia mbalimbali za watumishi wa Mungu, walimu, wachungaji, mitume na manabii, maaskofu pamoja na waimbaji wa nyimbo za Injili. Ndiyo, leo unatamani kukusogezea historia ya mtumishi wa Mungu, mchungaji na askofu, wengi wanamuita jasusi la mbinguni. Naye si mwingine ni Bishop Josephat Gwajima, ambaye wengi wamemfahamu kwa matendo na ujasiri alionao katika mambo mbalimbali yakiwepo ya kidini, ya kisiasa na mambo mengine ya kijamii. Ndiyo, inawezekana unatamani kufahamu Askofu Josephat Gwajima alizaliwa mwaka gani? Amesoma shule gani? Yeye ni kabila gani? Ana miaka mingapi? Ana watoto wangapi? Je, kanisa analomiliki lina jumla ya watu wangapi? Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ya Ngao Media ili uweze kupata taarifa mbalimbali za watumishi wa Mungu, wachungaji, walimu na mitume na manabii. Bila kupoteza muda, naomba nikusogezee historia ya mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima kama ifuatavyo. Wengi wanamuita jasusi la mbinguni. Kauli hii imetokana na ujasiri alionao anaposimama hadharani na kuzungumza juu ya misimamo yake aliyojiwekea katika kila jambo analolifanya. Ndiyo, Josephat Mathias Gwajima alizaliwa tarehe 19 mwezi Disemba mwaka 1970 huko Kibale Koromije, wilaya Misungwi, mkoani Mwanza, na yeye ni Mtanzania halisi aliyeoa mke mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Grace Gwajima na ana watoto watatu. Lugha anayozungumza ni Kiswahili, Kiingereza na Kisukuma pamoja na lugha nyingine. Ndiyo, inawezekana unatamani kujua elimu ya Josephat Gwajima ipoje. Je, una shida na mahitaji mbalimbali kwa ajili ya chakula nyumbani kwako? Kiswaga Nafaka Store, sisi ni mabingwa na wauzaji wa nafaka mbalimbali na bidhaa za chakula. Kiswaga Nafaka Store tunao mchele mzuri aina zote, yani Super VIP, mchele unaonukia ukiupika, mchele unaonukia ukiupika unapatikana kwetu Kiswaga Nafaka Store. Kiswaga Nafaka Store. Bidhaa nyingine tulizonazo, tunao unga mzuri uliosagwa katika viwango vya hali ya juu. Tunayo mafuta mazuri ya kupikia yenye ujazo tofauti. Tunayo maharage, chumvi. Kwa wadau wa tambi tunazo aina zote, lakini pia tunazo sabuni za unga na vipande kwa matumizi mbalimbali ya nyumbani. Vyote hivi utavipata kwa bei ya punguzo, kwa bei ya jumla na rejareja. Ndiyo, ukizungumzia Kiswaga Nafaka Store unazungumzia brandi kubwa. Usijiulize tunapatikana wapi. Kiswaga Nafaka Store tunapatikana Mtwara mjini, ni barabara ya magari yanayoingia stendi ya Mkanaledi, upande wa kulia ni karibu na mgundi wa bodaboda kwenye mwarobaini. Hapo utakuta bango kubwa la Kiswaga Nafaka Store. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0619049001 au 0610814101 kwa nafaka na bidhaa bora za chakula.
4 4
Karibu Kiswaga Nafaka Store, watu wote mnakaribishwa. Mwaka 1979 hadi mwaka 1985 Josephat Gwajima alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Kabale iliyopo Mwanza, na mwaka 1990 hadi mwaka 1993 Josephat Gwajima alipata elimu yake ya sekondari katika shule ya Buswelu iliyopo mkoani Mwanza. Mwaka 1993 hadi mwaka 1994 alipata elimu yake ya chuo katika chuo cha Grace College of East Africa Nairobi na kutunukiwa shahada ya theolojia. Mnamo mwaka 1995 hadi mwaka 1998 Gwajima alijiunga na chuo cha West Coast Bible College and Seminary USA na kupata shahada yake ya kwanza theolojia. Mnamo mwaka 2000 hadi mwaka 2002 alipata shahada ya uzamili ya ushauri wa kiroho. Pia mnamo mwaka 2002 alifanikiwa kupata leseni ya uaskofu. 2012 hadi mwaka 2015 alijiunga na chuo cha Omega Global University Afrika Kusini na kupata shahada ya heshima ya udaktari PhD katika mambo ya theolojia. Mtazamaji wa Ngao Media, inawezekana unatamani kujua Josephat Gwajima alianzaje siasa. Mnamo mwaka 2020 Josephat Gwajima aligombea na kushinda kuwa mbunge wa jimbo la Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, na hatimaye kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, lakini pia akawa mjumbe wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge. Je, una shida na mahitaji mbalimbali kwa ajili ya chakula nyumbani kwako? Kiswaga Nafaka Store, sisi ni mabingwa na wauzaji wa nafaka mbalimbali na bidhaa za chakula. Kiswaga Nafaka Store tunao mchele mzuri aina zote, yani Super VIP, mchele unaonukia ukiupika, mchele unaonukia ukiupika unapatikana kwetu Kiswaga Nafaka Store. Kiswaga Nafaka Store. Bidhaa nyingine tulizonazo, tunao unga mzuri uliosagwa katika viwango vya hali ya juu. Tunayo mafuta mazuri ya kupikia yenye ujazo tofauti. Tunayo maharage, chumvi. Kwa wadau wa tambi tunazo aina zote, lakini pia tunazo sabuni za unga na vipande kwa matumizi mbalimbali ya nyumbani. Vyote hivi utavipata kwa bei ya punguzo, kwa bei ya jumla na rejareja. Ndiyo, ukizungumzia Kiswaga Nafaka Store unazungumzia brandi kubwa. Usijiulize tunapatikana wapi. Kiswaga Nafaka Store tunapatikana Mtwara mjini, ni barabara ya magari yanayoingia stendi ya Mkanaledi, upande wa kulia ni karibu na mgundi wa bodaboda kwenye mwarobaini. Hapo utakuta bango kubwa la Kiswaga Nafaka Store. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0614904101 au 0610814101 kwa nafaka na bidhaa bora za chakula. Karibu Kiswaga Nafaka Store, watu wote mnakaribishwa. Wakati huo alijipambanua kuwa ni mpambanaji dhidi ya dhuluma, utekaji nyara na rushwa. Ikumbuke kuwa Askofu Josephat Gwajima hakuwa mwanasiasa mwenye umaarufu mkubwa katika siasa za chama hicho kabla ya mwaka 2020. Aliwahi kuwa na mgogoro na Cardinal Pengo ambaye ni hayati kwa sasa kutokana na mambo mbalimbali yaliyofanyika wakati huo. Mgogoro huu ulipelekea mvutano mkubwa wa kiimani kati ya makanisa ya Kipentekoste na kanisa Katoliki, huku Gwajima akitetea msimamo wake wa makanisa huru na uhuru wa kidini bila upendeleo wowote. Ndiyo, Askofu Josephat Gwajima mpaka sasa ana jumla ya miaka 56. Alitangaza rasmi kuachana na mambo ya siasa kutokana na sintofahamu alizoziona kwa maelezo yake. Ndiyo, mpaka sasa Askofu Josephat Gwajima anaendelea na huduma na alitangaza hadharani kwamba hayupo tayari kuendelea na siasa, lakini bado ataendelea kuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Niliyekuandalia na kukusogezea historia fupi ya mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima, mimi ni Christian Ngao wa Ngao Media. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ya Ngao Media. Asante.